Okay, welcome again to our online program. My name is Dr. Saidi from Muhimbili University of Health and Allied Science. Na leo hii kwa upande wa Advanced Biology tutakuwa tunaangalia topic ya reproduction, moja kati ya topic ambayo ni refu sana na ina full concept. Kwa hiyo jitahidi tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho ili uweze kuimaster vizuri hii topic na kuweza kuijibia vizuri maswali yake katika mtihani wako wa form 6. Haya, let's start with definition. Reproduction is the ability of organism to produce an individual of its type in order to increase the number of individuals of that species. So simply, reproduction ni ability of any organism to produce new offspring of the same species. Kwa ni uwezo wa kiumbe kuweza kuzalisha kiumbe mwingine au kuweza kutoa kiumbe mwingine of the same species, ambaye kiumbe huyo atakuwa ni sawa sawa na nani? Parent organisms, same species. Okay, so it is the ability of any organism to produce any individual. So ni ability ya organism to produce individual of its type or of its type in order. Kusema kwamba of its type, sasa naposema kwamba of its nature, it means that kwamba parent organisms and his offspring wote wapo katika species moja. Okay, in order to increase the number of individual of that species, na lengo ni kuongeza idadi ya hao species. Okay, let's take a look at the type of reproduction. We have two type of reproduction, which is asexual reproduction, and we also have sexual reproduction. Let's start with asexual reproduction. Asexual reproduction is a type of reproduction which does not involve the fusion of gametes. So katika asexual reproduction hii inakuwa ni aina ya reproduction ambapo anakuwa single parent organism, yeye mwenyewe anajidivide to produce new offspring. Kwa hiyo hapo inakuwa hakuna maingiliano baina ya kiumbe mmoja na mwingine, only single parent organism, mzazi mmoja anatosha kutengeneza offspring ama mtoto. That is asexual reproduction. So ndio maana tunasema kwamba there is no fusion of gametes, there is no fusion of males and female gametes. Only one parent organism anatosha kufanya reproduction to produce offspring. So by definition, asexual reproduction is a type of reproduction which does not involve the fusion of gametes. Kwa hakuna muunganiko wa gamete from male and female. Okay, that is asexual reproduction. Only single parent organism may produce new offspring. Okay, let's take a look at the characteristic of sexual reproduction. We have the first one, proceed without fusion of gametes. As we said kwamba sexual reproduction ina involve only single parent organism and there is no fusion of male and female gamete. Okay, so nasema kwamba proceed without fusion of gamete, hakuna muunganiko wa mbegu za uzazi. That is what is known as asexual reproduction. Okay, now the second one is a single parent is capable of asexual reproduction. So katika asexual reproduction, single parent undergo reproduction to produce new offspring. Okay, so a single parent is capable of asexual reproduction or is capable of producing new offspring. And the third one, it is a product of mitosis. So asexual reproduction occurs by mitosis, different from sexual reproduction. Sexual reproduction occur by meiosis. The process of gamete formations occur by meiosis. So in sexual reproduction, meiosis is involved. However, in asexual reproduction, mitosis is involved. Mitosis is a type of cell division in which parent cell divide to produce two daughter cells, each which are identical to the parent cell, or each having the same number of chromosomes as the parent cell. Kwa mitosis hii ni aina ya cell division. Cell inajigawa kuproduce two daughter cells ambazo cell hizo zinakuwa ni identical to the parent organism. It means that kwamba idadi ya chromosome inakuwa ni sawa sawa kwa parent organism pamoja na kwa wale two daughter cells.
Na hii inafanyika kwa hawa sexual reproduction ndio wanafanya hii type of reproduction. Parent organism wanajidivide kutengeneza offspring au mtoto ambaye anakuwa sawa sawa na parent. Parent na mtoto wanakuwa wako identical. Okay, means same number of chromosome, same character. Okay. Another property or characteristic of asexual reproduction, it occurs fast enough to prevent the chance of occurring of sexual reproduction. So as compared to asexual reproduction, as compared to sexual reproduction, asexual reproduction is very fast or rapid. So sexual reproduction occur very fast, inatokezea haraka haraka to prevent the chance of occurring of sexual reproduction, na kuzuia kutokea kwa sexual reproduction, kwa sababu kama tunafahamu organism necessary kufanya reproduction. Kwa hiyo kama hajafanya asexual reproduction, basi atafanya sexual reproduction. Okay? Na also tufahamu kwamba si kama kiumbe ambaye anafanya sexual reproduction atakuwa hawezi kufanya asexual, au ambaye anafanya asexual yeye ndo asexual tu na sexual ni asexual tu. No, wapo viumbe ambao wana reproduce both sexual and asexual reproduction, na kuna viumbe so depending on the condition. Na hapa tunasema kwamba it occur fast enough to prevent the chance of occurring of sexual reproduction kwa wale viumbe ambao wanajiproduce kwa modi zote mbili, sexual and asexual. Kwa hiyo asexual reproduction inakuwa inafanyika haraka haraka na hatimaye kuzuia au kustopisha kufanyika kwa sexual reproduction. So tutasema kwamba it occur fast enough to prevent the chance of occurring of sexual reproduction. Okay? Na ya tano, it has few stage before the offspring are produced. Kwa katika asexual reproduction only few stages inakuwa involved kabla ya kuweza kufanyika offspring au huyo mtoto. Short inakuwa kwamba ni mitosis, inatokezea mitosis, division of parent organism to produce new organism or offspring. Okay? Kwa hiyo hakuna process nyingi, kwa mfano kama katika sexual mpaka itokezee tupate male and female, then itokezee sexual intercourse, then itokezee fusion of gametes. But katika asexual reproduction ni only few stage ambazo zinahitajika ili kuweza kupatikana new organism, na stage yenyewe inakuwa ni mitosis, just mitosis tu inatokezea mitotic division, organism anafanya reproduction na anapata offspring ambao wanakuwa ni sawa sawa na parent organism. Let's take a look at the advantage of asexual reproduction. It is a quick process yielding substantial number. So kama tulivyosema, it occur very fast. Okay, it occur very fast. Kwa hiyo kama inatokezea haraka haraka, it means that kwamba kiumbe, it means that kwamba viumbe watakuwa wanaongezeka idadi yao haraka haraka, kwa sababu reproduction iko very fast, means the number of organism itakuwa ina increase rapidly. Kwa hiyo hata kama itakuwa kuna mlipuko wa maradhi au kwa mfano kuna disaster, mfano like desert condition, ikiwa viumbe wanakufa, kwa vile wengine watakuwa wana produce haraka haraka. Kwa hiyo hii ni faida kwa asexual reproduction, kwa sababu japokuwa kwamba viumbe wengine wanakufa haraka haraka, lakini asexual reproduction inaendelea kuproduce new organism kwa kasi zaidi na kuhakikisha kwamba ile species inabakia, haidisappear. Okay, so it is a quick process yielding a substantial number of offspring. Kwa hiyo nasema kwamba ni quick process, ni process ambayo iko haraka haraka, yielding substantial number of offspring, na kutoa kiwango muhimu cha offspring to increase the chance of survival. Kwa ni quick process yielding substantial number, kutoa kiwango kikubwa au chenye faida, kiwango kwa kiasi kikubwa. Okay, tunaposema substantial number maana yake tunasema sasa, tunaposema kuproduce kiwango cha kutosha of offspring to increase the chance of survival of the species, na kuweza kupelekea survival ya huyo species during unfavorable environmental condition, wakati itakuwa kuna unfavorable environmental condition. Kwa mfano ikiwa mfano kuna disease imetokezea, kwa organism wanakufa, lakini ikiwa kuna asexual reproduction, basi wale organism ambao wanakufa watakuwa replaced by new organism ambao wanakuwa produced by asexual reproduction. Kwa hiyo asexual reproduction kumbe ni nzuri katika ku maintain constant number of organism katika time ambapo itakuwa kuna environmental disaster.
Okay, au kama kuna unfavorable environmental condition like disease, desert. Okay. Another advantage, it eliminates the possibility of occurrence of asexual reproduction. So kwa wale viumbe ambao wanafanya both sexual and asexual reproduction, kwa kuwepo kwa asexual reproduction inakuwa inazuia kufanyika kwa nini? Kwa sexual reproduction. Kwa nini hii ni faida? Ni faida kwa sababu kwanza sexual reproduction ina consume a lot of energy. Then it is a long process. It consume a lot of energy, it consume lot of time. For example, energy inatumika katika fusion of gamete, male and female gamete. So ikitokezea asexual reproduction, asexual reproduction ni simple process, does not involve large amount of energy. So ndio maana kusema kwamba it eliminates the possibility of occurrence of asexual reproduction, inazuia kutokea kwa asexual reproduction kwa sababu asexual reproduction ina consume a lot of energy, okay, and the time. Okay, another advantage, no change of genetic makeup as a process is a product of mitosis. So kama tulivyosema kwamba katika hii asexual reproduction, okay, parent organism ana undergo mitosis to produce offspring having identical number of chromosomes as a parent organism. Kwa hiyo kwa vile process ina involve mitosis, mitosis tumesema kwamba ni process of cell division in which parent organism ana divide to produce two offspring which are identical to the parent or having the same number of chromosomes as the parent organism. Okay. So no change of genetic makeup. For genetic constitution or genetic makeup of the parent organism and the offspring inakuwa ni same. This is a way of maintaining good quality in a population. Na hii ni njia nzuri ya kuweza ku maintain good quality katika population, to avoid population change in the genetic makeup of organism ambayo inaweza kupelekea outbreak of disease. Okay. And the fourth one, no mixing of material from more than one parent. Therefore, contamination and infection are minimized. Kwa hiyo kwa vile kama tulivyosema kwamba asexual reproduction inakuwa single parent organism ana divide to produce offspring without mixing of gamete from male and female. So it means that kwamba no mixing of material from more than one parent, therefore contamination. For example, ikiwa kwamba parent organism, kwa sababu katika sexual tuna involve two parent organism, male and female. So inawezekana kama male hana disease lakini female yeye ana disease. Kwa hiyo inapokuja kutokezea sharing or fusion of gamete, unakuta kwamba ule kiumbe ambaye anazaliwa anakuwa ana disease. Kwa hiyo unakuta pale inakuwa ile ni effect au ni hasara kwa sexual reproduction. Lakini katika sexual reproduction kuna faida kwa sababu kama ikiwa kiumbe yeye kama yeye hana disease, kwa hiyo anafanya reproduction by mitosis, ana produce kiumbe mwingine ambaye pia atakuwa hana disease yote au hana infection yote, kwa sababu hakuna kilichoongezeka kipi, hakuna fusion of gamete between male and female. Okay, so contamination and infection are minimized. Kwa hiyo kuna minimum rate ya kuweza kupata infection pamoja na contamination. Okay, let's take a look at the disadvantage of asexual reproduction. So the first one is fast yielding of offspring lead to overcrowding. Okay. Ikiwa kwamba tumesema kwamba sexual reproduction inatokezea very fast, kwa hiyo kiwango cha organism inakuwa inaongezeka rapidly mpaka inafikia stage inakuwa kuna overpopulation. Kwa hiyo ikitokezea overpopulation, kutakuwa kama tunafahamu, ikiwa kuna overpopulation kutakuwa kuna inadequate of resources, kwa mfano water supplies, food supplies. Kwa hiyo organism wataanza kufariki kutokana na kukosa mahitaji muhimu. Kwa hiyo disadvantage moja ya sexual reproduction ni kwamba hii inafanyika haraka haraka. Kwa hiyo kiwango cha organism kinaongezeka rapidly. Okay? Kama kinaongezeka rapidly, unakuta hatimaye inapelekea overpopulation, na overpopulation hiyo hatimaye inapelekea uhaba wa resources. Okay, ambazo resources zenyewe ni like food, okay, like water, Kwa fast yielding of offspring lead to overcrowding. Overcrowding means overpopulation and hence competition over necessities. Kwa kutakuwa kuna competition ya necessity or necessary material or basic needs like foods and water, life among organisms like light, food, mineral salt, air and etc. Etc. Kwa hiyo disadvantage yake ni kwamba organism wanakuwa ni wengi na hatimaye resources zinakuwa ni chache. Also the DNA replication, the second one, the DNA replication does not mutate. Okay, the second one is that kwamba kwa vile tumesema kwamba katika hii asexual reproduction parent organism anajidivide kuproduce offspring by process of mitosis, meaning that parent organism atakuwa ni identical to the offspring, si ndio? Without mutation, without change in the genetic makeup. So ikiwa mfano parent alikuwa na disease, also ataweza kuitransmit kwa yule offspring, kwa sababu hakuna change yoyote inayotokezea. Parent organism anakuwa identical to the offspring. Kwa hiyo the DNA replication does not mutate au does not change. It produces daughter cell exactly the same as the mother cell, no variation. Kwa hakuna variation, hakuna utofauti baina ya parent na pamoja na offspring, si ndio? This makes the individual less potential evolve into new species and cope with the environmental change. Kwa hiyo kwa vile DNA replication does not mutate, it produces daughter cells exactly the same as the mother cell, no variation. Kwa hiyo parent cells kwa hiyo sawa sawa na daughter cells, okay, in genetic constitution. Kwa hiyo hakuna adaptation zozote ambazo wanaweza kuzifanya yule daughter cells. Kwa mfano anaweza labda kuwa acquire complexity like kuwa na mbawa au kwa mfano kuongezeka mfano height, okay. Kwa hakuna adaptation yoyote ambayo yule offspring anakuwa anaipata wakati wanapofanyiwa reproduction, okay. Na hivyo wao inakuwa ni hawezi kusurvive katika mazingira mengine, atakuwa anaweza kusurvive katika mazingira yale yale ambayo yule parent organism anapatikana, kwa sababu hakuna adaptation nyingine ambazo ameweza kuzifanya, hakuna change ambayo imetokezea, okay. Kwa unasema kwamba this makes the individual less potential, hii less potential evolve into new species and cope with the environmental change. Kwa hiyo hii inakuwa ni ngumu kwa organism kuweza kufanya evolution, less potential to evolve into new species, ni ngumu kuweza kuchange kwenda katika species nyingine and cope with the environmental change, ikiwa kutatokezea environmental change. Kwa mfano sasa hivi mazingira ya sasa hivi yaliokuwepo ni mazingira ya kawaida unyevunyevu, lakini ikija kitokezea desert condition, ikiwa kama yule kiumbe alipatikana na kwa asexual reproduction, basi hataweza kufanya change ambazo zitamsaidia yeye aweze kuendana na ile environmental condition ambayo ni desert condition, na hatimaye atafariki. Lakini kama ikiwa kiumbe amekuwa produced kwa sexual reproduction, kuna mixing of gametes, organism yule anakuwa anafanya change, ana uwezo wa kufanya adaptation na akaendana na mazingira. Ikiwa kwamba kuna unfavorable condition, basi ana undergo change na kuweza kusurvive katika hizo unfavorable condition. Okay? The third one, it may be a way to propagate defective. Okay. Mfano ikiwa parent organism kwa mfano alikuwa na diabetes, alikuwa na kisukari. Kwa hiyo kwa vile mtoto anayepatikana anakuwa ni identical to the parent, basi hivi ni mtoto atakayepatikana naye atakuwa na diabetes vile vile, kwa sababu hakuna change inayofanyika. So ndo nasema kwamba it may be a way to propagate defective gene. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni njia ya kuweza kusafirisha defective gene like albinism, okay, diabetes into species or progeny. Progeny sasa kusema kwamba offspring, okay. The defective gene may affect the entire population. Kwa na hatimaye population yote inayopatikana inakuwa inalo ile tatizo. Kama mfano parent organism alikuwa na albinism, basi hata watoto watakaozaliwa wale offspring watakaopatikana na also watakuwa ni albino, na hiyo process itaendelea na wao wakifanya reproduction tena atapatikana albino, na hatimaye the entire population itakuwa imeconsist albinism. Kwa hiyo tunasema kwamba ni njia, asexual reproduction ni njia ya kusafirisha defective gene. Kama ingetokezea sexual reproduction, basi ingefanyika change na yule kiumbe ambaye angepatikana basi asingekuwa albino. Okay? The fourth one, The process involves no mixing of gene from the two different parents. Kama tulivyosema, hakuna mixing of genes. This eliminates the diversity or divergence among the individual of the same species, hence limits the advancement of the interspecies. Kwa the process involves no mixing of gene. Kwa hakuna mixing of gene from the two different parents. This eliminates the diversity or divergence among the individual. Kusema diversity au divergence means sana kusema variation among the organism of the same species, hence limits the advancement of the interspecies. Kwa tukisema kwamba diversity sasa kusema kwamba diversity and divergence means that kwamba hapa kunatokezea variation between organism, na some organism wanakuwa na uwezo kusurvive katika mazingira haya na wengine wanaweza kusurvive katika mazingira mengine. Kwa hiyo ikitokezea kama hivyo kwamba organism anaweza kusurvive katika different environmental condition, basi survival resistance yake inakuwa inaongezeka. Lakini hii ni disadvantage kwa sababu gani? Kwa sababu organism ambao wanapatikana kwa sexual reproduction, kwa sababu kwamba because wanakuwa ni identical to the parent organism. So the process involves no mixing of gene. Kwa hakuna mixing of gene from male and female from the two different parents. This eliminates the diversity. Kwa hiyo inaondosha diversity or divergence among the individuals of the same species. Kwa individual of the same species always watakuwa ni identical, watakuwa hakuna variation or no divergence, even diversity spreading into the environment, kwa sababu wote kama watakuwa na characteristic moja, basi lazima wote wapatikane katika mazingira ya aina moja tu. Kama mfano wote wanakuwa kwenye desert, basi wote watakuwa na uwezo kusurvive kwenye desert na hawatakuwa na uwezo kusurvive kwenye maeneo ambayo watakuwa yana mvua kubwa like tropical region. Okay? Hence limit the advancement of the interspecies, na inaweza kupelekea kustopisha ukuaji wa ile species. Okay? So acha tuishie hapo, tutakuja kuendelea katika kipengele kinachofuata. Tutakuja kuendelea tena katika kipengele kinachofuata. Kwa hiyo wacha tuishie hapo. Tutakuja kuangalia katika type of asexual reproduction. Kwa hiyo jitahidi tuwe pamoja, sio kama miss lessons, kwa sababu reproduction ni topic ndefu. Kwa hiyo jitahidi tuwe pamoja, endelee kufuatilia vizuri katika vipindi vinavyoendelea ili uweze kuimaster topic hii mapema kabla ya mtihani wako.